Sio, umenielewa? Lakini ubwege wa mabeki wanakabia macho. Wanaangalia tu namna hii. Wewe watu wa kuangalia wale. Ana kwa ana.
Kama namcheza na mtu.
Kabisa. Ndio watu warefu kama Wawa. Umekaa na mtu anaruka kichwa, wewe umekaa baba ese. Mambo ya ajabu kweli kweli.
Wewe mpira umecheza au unaongea tu?
Nani?
Wewe.
Sasa wewe unatafuta matusi naona.
Mpira umecheza, sio unaongea tu, sio taarabu hilo unajua.
Kama wewe tumekuwa na wewe.
Hilo unajua sio taarabu hilo unajua.
Tumekuwa na wewe nakuuliza. Mpaka unauliza maswali kizembe.
Ule mpira ule unajua ile sio taarabu.
Tumekuwa na wewe.
Sio unalalamika tu, oh, mtu anaruka kichwa, sio umefanya nini?
Wewe tumekutana hapa bwana, usiniambie mpira umecheza. Wewe tumekutana hapa. Sasa uniulize mpira.
Sio taarabu hilo unajua.
Hata nikikwambia nimecheza utakubali? Kacheza sarakasi huko bwana.
Sio taarabu hilo unajua, sio lango la jeshi.
Ndio manake uzembe 100%. Yaani lawama yote kwa beki.
Ana kipa aliyefungwa hapa na Chanika.
Huyu anaongea nini? Mabeki wako wanne wamesimama pale peke yao. Hawajui namna ya marking ile ya mpira.
Na siku ile Nankana tatu, mbona kusema maneno hayo?
Wako wanne hapa. Kuna mtu yuko peke yake kule anavizia.
Kana hajapigwa tatu taifa.
Hakuna mwenye shughuli naye.
Tulia wewe, hizo ngapi injinia?
Unategemea nini?
Soma injinia, tano hizo.
Unategemea nini? Wewe unaongea mambo ya kilevi. Kwa sababu mpira wenyewe hujui. Katafute karata zako uchange.
Asa mpira umecheza.
Katafute karata zako uchange bwana, usishe dume.
Haya, we mbona siku ile Nankana kuongea maneno hayo?
Katafute karata zako. Sasa kama Nankana wamecheza vizuri lakini wewe anaongea nini bwana?
Siku ile Nankana mbona kuongea maneno hayo? Sio ng'ombe, kwani si ng'ombe tu hao.
Unajua bwana, tafadhali makelele ya kijinga mimi sipendi. Mimi nataka mtu aongee kwa hoja.
Wewe injinia soma tano hizo.
Kama amecheza siku hiyo Nankana vizuri lakini palichezwa jana
Wewe siku ile Nankana mbona kuongea maneno hayo? Soma tano hizo injinia, tano hizo soma injinia.
Una akili bwana kuongea, ndio maana umeliwa 20,000. Kwa sababu ya ubwege.
Haya, juzi mbona umekataa kuweka hela nyie? Wewe juzi uliweka hela?
Umeliwa elfu ngapi? Ulivyoweka na wale Waarabu umeliwa bei gani?
Wewe juzi uliweka hela?
Ukawa unatukana watu ovyo.
Soma hizo injinia, tano hizo.
Wewe
Wewe mbona juzi umekataa kutoa hela hapa?
chizi unamwekea zamana. Si atakwenda mahakamani Jumapili.
Siku tatu hajaenda bao. Wewe mbona siku ile Nankana kusema maneno hayo? Beki hawajapanga, beki hawajapanga.
Ukamwekea zamana chizi wewe, Jumapili anaenda mahakamani.
Siku ile Nankana. Sawa, siku ile Nankana, siku ile Nankana mbona kuweka ukuongea maneno hayo?
Jumapili kuna mahakama. Weka tena. Aje tena wapo kama kuko kazi.
Siku ile Nankana wao hawakucheza.
Nasema hivi, huyo shangazi yako ngoja aje hapa alafu mwekee tena hela.
Narudia tena. Huyo mama yako siku ile Nankana hakucheza. Mbona kusema kwamba hakukaba siku ile taifa?
Siku tatu hujaenda baa, ushazoea kila siku kwenda baa, siku tatu hujaenda baa.
Mbona siku ile taifa wao hakucheza?
Wacha alie. Bwana kaliwe 20 huyo. Kamwekea Mwarabu zamana huyo.
Siku ile taifa wao yuko sawa, ila kwa Mwarabu siku
Mwarabu kala mzigo huu. Jioni anatukana watu hapa. Mwarabu kala mzigo huu. Jioni anatukana watu hapa.
ile taifa wao hakucheza.
Mchezo ni. Nimuite mtu aliyemla 20.
Muite.
Bwana nitie Chande.
Siku ile na wao
Mzuka.
Biki kazi yake anataka ushindi.
Tuliza mzuka.
Ajui mpira matokeo mangapi.
sasa apange sasa timu hii, asimlaumu beki sasa.
Usiwe na haraka.
Yaani usimlaumu wao eti wao siku ile hakukaba.
Umeweka kumi kumi hizi.
Mbona forward ya mlaumu?
Mimi niko upande wa Mwarabu.
Mbona forward ya mlaumu? Kagere kaingia ngapi mara 10 na Kagere kaingia mara ngapi?
Mimi niko upande wa Mwarabu. Mwarabu ngoja naye.
Au forward timu kucheza
Mama.
Au
bila forward.
Ngoja anamuita mtu aliyemla 20.
Kagere au forward kafungi.
Laumu timu nzima.
Yeye anakuambia eti wao kakaa tu mtu anapiga shuti.
Bwana anamuita mtu aliyemla 20.
Nani?
Forward ya ukuwepo mle golini.
Bwana, kabla sijataja jina. Kuna mtu alikuwekea 20 siku ya Mwarabu.
Nani?
Umjui bwana?
Ah, huyu hapo nishakula hela yake.
Yuko wapi?
Huyu hapo nilikula hela yake.
Ah, kiko wapi?
Lasi mbili unaweka nyingine.
Haya, na juzi ulikataa kuweka shilingi ngapi?
Eh?
Juzi ulikataa kuweka shilingi ngapi?
Weka tena.
Unajiwekea tena mechi nyingine ya jamaa wanakuja hapa.
Ah, ya juzi tuzungumzie ya juzi.
Ah, tuweke kabisa leo.
50.
Wewe juzi ulikataa kuweka shilingi ngapi?
Nani?
Juzi.
Eh.
Nikwambia kuweka shilingi ngapi?
Mimi nilikwambia mechi ya Kongo, nilikwambia mechi ya hapa Bongo.
Sasa huo ni ushabiki. Mbona Kongo nikwambia tuweke hela ukakataa?
Ni ushabiki au ile timu yangu ninavyoijua?
Kiko wapi?
Kongo nikwambia tuweke hela ukakataa. Kwa nini ulikataa?
Unaweka tena hasa wanakuja hapa.
Ah, sasa muulize Usalima yeye
Tuweke mapema.
Jioni, jioni.
kacheza shilingi ngapi? Muulize Usalima yeye kaweka shilingi ngapi?
Tuweke mapema.
Weka.
Nani?
Tuweke mimi na wewe.
Tuweke ile ile wanakuja hapa.
Weka hapa.
Si bado mechi.
Ah, tunaweza tukaweka kabisa tuandikishane maisha sio tukaweka
Sasa siku ile tuliweka hivi.
Bwana,
vizuri.
Siku ile tuliandikisha wapi?
jioni uko hivi. Bwana.
Wewe Chande.
Oya, bwana. Chande.
Chande, siku ile tuliandikisha wapi?
Jioni uko hivi kashika tama kama kapotelewa na mke.
Siku ile tuliandikisha wapi?
Ile hela nyingi ujue
Siku ile tuliandikisha
Jioni uko namna hii.
bia si nini na nini.
wapi?
Mchezo nini?
Hujajibu swali. Siku ile tuliandikisha wapi mimi na wewe?
Tunampa hata kaembe saa hizi.
Siku ile tuliandikisha wapi?
Weka mzigo.
Mbona tumepigwa sisi mkono?
Siku ile tuliandikisha wapi mimi na wewe?
Mimi naweka hela.
Weka mzigo.
Wanarudi hapa, si nyumbani hapa wale.
Wakija hapa weka mzigo.
Mimi narudia. Siku ile tuliandikisha mimi na wewe.
Wewe unaleta hadithi wala hela.
Hadithi njoo utamkolea.
Nataka hela sio hadithi.
Siku hiyo hatukuandikisha. Kwa nini leo wanasema tuandikishe?
Nimwambia
Mimi nataka kulistopisha.
Kutuchosha bwana.
Eh.
Yeye kakubali kwamba
Wale wa Somali, wale Somali.
Sawa.
Sasa ina maana hapo Hauwezekani.
Anasema sisi tuna kama unajua nani?
Muulize huyo sasa, sio mie.
Mimi nimekwambia sisi hapo tunawapiga wale.
Wampiga mkono nani?
Sasa subiri mechi ifike tutaweka hela.
Wampiga mkono nani?
Tatizo liko wapi kwani?
Siweka hela.
Tuliweka hela leo.
Weka mapema. Ili sio
Wewe utaitwa hata kwato.
Siku ile tuliweka mapema.
Eh bwana we.
Siku ile tuliweka mapema. Na usiongee kama mgeni Yusufu.
Wacha makongoro, wataitwa hata kwato.
Siku ile tuliweka mapema.
Kafanyaje?
Ndo hawa hawa.
Hata niitwe kwatu.
Huyu ndio alikuwa amesimama mbele za watu.
Siku ile hela tuliweka mapema mimi najua.
Mimi jamani, nani wananiunga mkono? Niko upande wa Waarabu, wananiunga mkono nani?
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.